Naam, tunachukua wapi? Tunaanzia kwenye kitabu Kaifiyatu Ghaslil Mayit. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwana ayyuna ahsanu amala. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Watukufu wana darsa, wapenzi watazamaji wa channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV, walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunaendelea na darasa letu hili tukiwa hapa Pemba Mtambile, na tunaendelea na somo letu hili la kumkosha maiti, na mkarara wetu tutakaotumia ni huu unaoonekanwa, kaifiyatu ghasli lmayiti. Ndani ya mkarara huu ndio ambao tutaendeshea darasa letu ima somo hilo la ukoshaji wa maiti hadi pale utakapohakikisha kwamba tumeweza kujua kwa vizuri zaidi. Tunakusihi ndugu mtazamaji kuwepo pamoja na sisi mwanzoni hadi mwishoni ili kupata faida kwa pamoja, na kuwepo siku tuwe ni wenye kujiamini pale ambapo mmoja wetu atafariki kwamba tutakuwa ndio viongozi wa shughuli hiyo ya ukoshaji. Na darasa hili tunaloendelea nalo kwa muda huu ni darasa la akina mama, lakini watafaidika akina mama na akina baba pia pale ambapo watakuwa pamoja na sisi mwanzoni hadi mwishoni. Na tunaanza kwenye utangulizi ukurasa namba 1, tukiwa na mkarara wetu huu unaoitwa kaifiyatu ghasli almayiti. Bismillahir Rahmanir Rahim. Muqaddimatun, huu ni utangulizi. Alhamdulillahi, kila sifa njema zinastahiki kusifiwa Mwenyezi Mungu. Alladhi ikhtara ala nafsihi albaqaa, ambaye amechagua juu ya nafsi yake kubakia. Alhamdulillahi, kila sifa njema zinastahiki kusifiwa Allah. Alladhi, ambaye ikhtara ala nafsihi albaqaa, amechagua juu ya nafsi yake kubakia, kwamba Mungu hafi, haondoki akawepo siku kuwa ameondoka au amefariki. Waqaddara ala khalqihi alfanaa, na akakadiria juu ya viumbe vyake kutoweka, kwa maana kila kilichoumbwa kuna siku kitatoweka. Tumefahamiana hapo eh? Waqaddara, na akakadiria, ala khalqihi, juu ya viumbe vyake, alfanaa, kutoweka. Wassalatu wassalamu, rehma na amani, ala safwati khalqihi, zishukie juu ya msafi wa viumbe vyake, al-amini, aliyeaminika. Ni nani huyo? Sayyidina wa nabiyina Muhammadin, bwana wetu na ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa ala alihi, na juu ya ahli zake, wa sahabihi, na masahaba zake, at-tayyibina, walio wazuri, at-tahirina, walio taharika. Wassalatu wassalamu, rehma na amani, ala safwati khalqihi, zishukie juu ya msafi wa viumbe vyake, al-amini, aliyeaminika, sayyidina wa nabiyina Muhammadin, bwana wetu na ni mtume wetu Muhammad, wa ala alihi, na juu ya ahli zake, wa sahabihi, na sahaba zake, at-tayyibina, walio wazuri, at-tahirina, walio taharika. Amma ba'du, ama baada ya shukurani, amma ba'du, ama baada ya shukurani, fa aqulu, ninasema hivi: Ayuha nnasu, enyi watu. Ayuha nnasu, enyi watu. Yajibu ala alaqili, ina lazim juu ya mtu mwenye akili, an yatadhakkara almauta, akumbuke kufa. Mkarara wetu unahusiana na namna ya kumkosha maiti, kwa hiyo utaanzia kwa namna hiyo. Ayuha nnasu, enyi watu. Yajibu ala alaqili, na lazim juu ya mtu mwenye akili, yani mwenye mazingatio, an yatadhakkara almauta, akumbuke kufa. Wa an yuqassira alamala, na ayafanye mafupi matumainio yake ya kuishi fi dunya, hapa duniani. Kama ana akili hiyo basi swali la kifo alikumbuke tena mara kwa mara. Lakini wa an yuqassira al-amala, na afupishe mategemeo ya kuishi fi dunya, hapa duniani. Asijipangie makadirio makubwa kwamba labda 2000 na ngapi huko nitafanya hivi nitafanya hivi, bali afupishe matumainio yake ya kuishi hapa duniani. Aone leo taarifa ya huyu, lakini inayofuatia itakuwa ni ya kwangu. Kwa nini? Lianna almauta, kwani hakika mauti, yaatihi baghatatan, yatamjilia yeye ghafla, wala yukhbiruhu bimajiihi, wala hayampi taarifa kwa kuja kwake, wala biqurbihi, wala kwa kukurubia kwake. Tumefahamiana eh? Amma ba'du, ama baada ya hayo ya shukurani, fa aqulu, ninasema ayuha nnasu, enyi watu, yajibu ala alaqili, na lazim juu ya mtu mwenye akili, an yatadhakkara almauta, ayakumbuke mauti mara kwa mara. Na kukumbuka mauti siyo kwamba fulani kafa, no, jamani, hatari mtu kumbe mara anaweza kuondoka. Kumbuka mauti yatakapokufikia, ulilofanya ndo ushafanya, na usijalofanya ndo hujafanya, na unakokwenda ni kwa hesabu, siko kwa matendo. Na pale ambapo umepata taarifa mwenzako kafa, hebu fikiria, lau kama yule nafasi ile ingelikuwa ni ya kwako, taarifa ikawa ni ya kwako, ingelikuwaje? Una nini ulilolifanya ambalo unatumainia kwa hilo Mungu atakurehemu? Yajibu ala alaqili, na lazim juu ya mtu mwenye akili, an yatadhakkara almauta, akumbuke kifo, wa an yuqassira alamala, na afupishe matumainio ya kuishi fi dunya, hapa duniani. Kila wewe ukijiona kwa nilivyo, hata presha sina, siumwi, hata mafua kwa mwezi sipati, huenda ikawa ndio utakayeondoka ghafla wewe kuliko hata huyo aliye kitandani ambaye unamhesabia masaa au masiku. Lianna almauta, kwani hakika mauti, yaatihi baghtatan, yatamjilia yeye ghafla, wala yukhbiruhu bimajiihi, wala hayampi taarifa kwa kuja kwake, wala bikurbihi, wala kwa kukurubia kwake. Kifo hakina huruma, kwamba labda kikakuhurumia kwamba we una umuhimu fulani serikalini, una umuhimu fulani kwenye mtaa, una umuhimu fulani kwenye chama, au labda ni mtoto mdogo hivi, au labda ni mwanamke, au labda ni mtu mzima. Kifo hakichagui hivyo, hakina huruma kwa kuzingatia huyu ni Muislamu au huyu ni kafiri. Ni kitu kinachoamrishwa, kikiambiwa nenda kwa fulani ndo kimefika. Wa kam min insanin, na watu wangapi, yukadiru, hukadiria mtu, wa yufakiru, na hufikiria, annahu sayafalu kadha, kwamba yeye atafanya jambo fulani, fi yaumi kadha, siku fulani, wa sayafalu kadha, na atafanya jambo kadha, fi shahri kadha, katika mwezi kadha, wa sayamalu kadha, na atafanya kazi kadha, fi ami kadha, katika mwaka fulani.
Atakwenda kufanya hii mwaka fulani utakapofika. Fa idha bihi, tahamaki kwake yeye, kad intaha ajaluhu, umeshamalizika muda wake, wataraka ma amalahu, na ameacha yale aliyoyatumainia. Fa idha bihi, tahamaki kwake yeye, kad intaha ajaluhu, muda wake umemalizika, wataraka ma amalahu, na ameacha aliyoyatumainia. Wangapi leo tunasikia kwamba fulani alikuwa na harusi au kesho ndo harusi, lakini kifo hakioni kwamba harusi ina umuhimu. Au fulani kesho keshagana na mafundi aezeke nyumba yake, ajenge nyumba yake. Wangapi yameachwa matayarisho ya ujenzi yakafanywa matayarisho ya kaburini. Wa kam min insani, na watu wangapi, au kwa lugha nyingine, na watu wengi wako, yukadiru, hukadiria. Wa kam min insani, na watu wengi, kwa maana watu wangapi, lakini kimaana watu wengi, yukadiru, hukadiria mtu, wayufakiru, na hufikiria, annahu sayafalu kadha, kwamba yeye atakuja kufanya jambo fulani, fi yaumi kadha, ndani ya siku kadha, kwamba kesho atafanya jambo fulani pengine. Wasayafalu kadha fi shahri kadha, na atafanya jambo fulani kwenye mwezi fulani. Wasayamalu kadha, na atafanya kazi kadhaa, yani kazi fulani, fi ami kadha, katika mwaka kadhaa, yani mwaka fulani. Fa idha bihi, tahamaki tu kwake yeye, kad intaha ajaluhu, umeshamalizika muda wake wa kuishi. Wataraka ma amalahu, na ameachilia mbali yale aliyoyatumainia. Jihesabu na wewe ni mmoja wa hao. Tumefahamiana? Kifo kila ukijisahau ndo kinakufika ukiwa umejisahau hivyo hivyo, kwa sababu hakihitaji lazima umwe, hakihitaji lazima umwe muda mrefu. Falladhi yambaghi lilinsani, basi ambayo yanatakikana kwa mtu alaqili, mwenye akili. Falladhi yambaghi lilinsani alaqili, basi yale ambayo yanatakikana kwa mtu mwenye akili, kullama raa min nafsihi, kila anapoona kwenye nafsi yake, mailan ila dunya, kumili kwenye dunia, wanshighalan biha, na kushughulika na hiyo dunia, waghtiraran biha, na kuhadaika na hiyo dunia, an yatadhakkara almauta, ayakumbuke haraka mauti, wayatadhakkara hala alakhira, na akumbuke hali ya akhira itakwenda kuwaje. Falladhi yambaghi lilinsani, yale ambayo yanatakikana kwa mtu alaqili, mwenye akili, kullama raa, kila anapoona, min nafsihi, kwenye nafsi yake, mailan ila dunya, kumili kwenye dunia, wanshighalan biha, na kushughulika kwenye hiyo dunia, kwamba ndiko fikira zake ziliko, waghtiraran biha, na kudanganyika na hiyo dunia, kuona labda ataishi muda mrefu hivi kwa sababu hajaumwa. An yatadhakkara almauta, akumbuke kifo, wayatadhakkara hala alakhira, na akumbuke hali ya akhira, kwamba siku hiyo ni siku ngumu. Lianna hadha, kwani hakika haya atakayokuwa anayakumbuka, huwa almaalu, ndiyo marejeo, almutayaqanu, yenye kuhakikishwa kwamba mauti yanahakikishwa kwamba yatamfika mtu na akhira atafika. Lakini kwamba siku fulani sijui nitakwenda Chake Chake, siku fulani mkoani sijui na matuta yangu nikalimie, hivi ni vitu vya kubahatisha. Lianna hadha, kwani hakika haya tuliyotaja kuhusiana na kifo, huwa almaalu, hayo ndiyo marejeo, almutayaqanu, yenye kuhakikishwa. Wama yaamaluhu linsanu, na yale anayoyatumainia mtu fi dunya, katika dunia, kad yahsulu, huenda yakapatikana, wa kad la yahsulu, na huenda yasipatikane. Wama yaamuluhu linsanu, wama yaamaluhu linsanu, na yale anayoyategemea mtu, anayoyatumainia mtu, fi dunya, katika dunia, faqad yahsulu, huenda yakapatikana, wakad la yahsulu, na huenda yasipatikane. Tumefahamiana? Qala Allahu taala, akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Kullu nafsin, kila nafsi, dhaiqatul mauti, itaonja kifo. Kwa nini kitu kibaya lakini lugha itumike hii, kila nafsi itaonja kifo? Kwa maana kila nafsi itadhalilika kupitia kifo. Hata uwe rahisi, itafika wakati unatoka roho, mkono huwezi kuinua, huwezi kusema kwamba ndo jeshi langu tena izuieni roho. Kullu nafsin, kila nafsi, dhaiqatul mauti, itaonja kifo, kwamba lazima itadhalilika kupitia kifo vyovyote ilivyo. Wa innama, na hakika si jambo jingine, tuwaffauna ujurakum, mutalipwa malipo yenu nyinyi, yauma alqiyama, siku ya Kiyama, kwamba baada ya kuondoka duniani hayajaisha. Kwamba mtu asije akadhania anaondoka duniani ndo anakwenda kupumzika, kuna malipo tena yataanza kaburini, itategemea nini kakifanya, kwa sababu kaburi ndiyo kituo cha mwanzo katika vituo vya akhera. Atakayokokana kwenye kaburi, basi kunakofuatia ndiko kwepesi zaidi, na yule ambaye hatokokana kwenye kaburi, yani akaadhibiwa, huko kunakokwenda mbele kwa mbele ndiyo kuzito zaidi. Sasa Mungu anaendelea kusema, wa innama, na hakika si jambo jingine, tuwaffauna ujurakum, mutalipwa nyinyi ujira wenu, yani malipo yenu, yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Na kuanzia kaburini utaanza kuona ishara ya matokeo yako. Faman zuhziha anin nari, na yule atakayeepushwa kutokana na moto, kafanya mazuri, siku hiyo ya hesabu ukawepo moto na pepo, na ndiyo makazi wenyewe mojawapo, yeye akakingwa kutokana na moto, wa udkhila aljanna, na akaingizwa peponi, faqad faz. Mungu anasema hakika mtu huyo atakuwa amefaulu kweli kweli. Allahumma janna min alfaizin. Faman zuhziha anin nari, na yule atakayeepushwa kutokana na moto siku hiyo, wa udkhila aljanna, na akaingizwa peponi, faqad faz, basi hakika atakuwa amefaulu. Allahumma ja'alna min alfaizin. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, ma minkum min ahadin, hapana yeyote kati yenu nyinyi, illa sayukallimuhu rabbuhu, isipokuwa siku ya Kiyama atasemeshwa na Mola wake. Laisa bainahu wa bainahu tarjuman, kati ya Mungu na yeye patakuwa hapana mkalimani, yani wa kutafsiri. Yule mtu fayandhuru aymana minhu, ataangalia kuliani kwake, ataangalia kuliani kwake, fala yara illa ma qaddama, hataona chengine chochote kama siyo kile alichokitanguliza katika kheri. Wayandhuru ashama minhu, ataangalia kushotoni kama huku na huku anatetemeka kweli kweli, fala yara illa ma qaddama, hataona chengine chochote kama siyo kile alichokitanguliza. Fayandhuru min tilqai wajhihi, ataangalia mbele sasa, fala yara illa nnara, hataona chengine kama siyo moto. Na huo moto unatoka kwenye shimo, ule ulimi wake unakuja kutaka kuwachukua watu. Utaambiwa tulia tulia, wanakuja, lakini utakuwa unatoka hivi unataka kuwachukua watu kwa haraka, wale maasi watu watakuwa wanatetemeka kijasho mtu. Sasa Mungu anasema Faman zuhziha anin nari, na yule atakayeepushwa kutokana na moto, wa udkhila aljanna, na akaingizwa peponi, faqad faz, hakika huyo amefaulu. Allahumma jalna min alfaizin. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoa dawa, tiba ya kujikinga na huo moto. Anasema ittaqun nara, jikingeni na moto wa jahannam, walau bishiqi tamra, ingawa pale ambapo hamna cha kutoa, kwa kutoa upande wa kokwa ya tende. Hamna chingine cha kutoa, panahitajika kutoa. Uzimeni moto, jistirini na moto kwa kutoa sadaka, hata kama ni ndogo. Wakati huna chingine itakuwa ni kubwa hiyo. Tumefahamiana eh? Ingawa kwa upande wa kokwa ya tende. Halafu Mungu akamalizia aya hii kwa kusema wamal hayatu dunya, na hayakuwa maisha haya ya kidunia ambayo nyinyi ndio mnastarehe wanadamu, illa mataul ghurur, isipokuwa ni starehe ya hadaa hii. Kumbuka ulikuwa na bibi yako kama kwamba haondoki. Aina hiya, yuko wapi? Aina hiya alyaum, leo yuko wapi? Kumbuka wewe ulikuwa na mamako unampenda mrembo, anakwenda sifa mtaani, ana pesa, anakwenda sifa mtaani. Aina hiya alyaum, leo yuko wapi? Kumbuka ulikuwa pengine una mumeo, kumbuka ulikuwa una mtoto, una shangazi, una kaka, una mjomba. Aina humul yaum, leo wako wapi? Dhahabu wama rajau, wameondoka na hawarejei kwa hapa tena, mbele kwa mbele. Kwa hiyo vyovyote tutakavyokuwa tunakaa hapa duniani, lakini dunia hii haikutaki, usije ukahadaika. Hapana budi uwepo lima, usije ukasema basi tena siendi kulima mpunga mie, ndo ninakaa tu nisubiri hiyo kufa. Aa, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema i'mal li duniyaka, fanya amali kwa ajili ya dunia yako hii, fanya matendo mbalimbali, kaannaka mukhalladun abada, kama kwamba we utakuwa ni wa milele. Kaannaka la tamutu abada, kama kwamba we milele hufi. Lakini wa amal li akhiratika, fanya amali kwa ajili ya akhira yako, kaannaka ghada mayitun, kama kwamba wewe kesho ni maiti. Hivi sasa ni maiti mtarajiwa. Hii hadithi ina falsafa kwamba mtu atakayeambiwa kesho atakufa, basi hashughuliki tena na dunia. Hata awe si mtawala, rais ana pesa nyingi, atausahau utawala wake. Yeye atajiweka tayari tu kwamba jamani, mimi kesho ninaondoka. Uishi hivi, ujiweke tayari tayari, usijiangalie sijui mimi kijana, sijui mimi bado, sijui mimi hivi. We si chochote mbele ya mauti. Wangapi wazuri kuliko wewe, wa rangi na sura wameondoka. Wangapi matajiri kuliko wewe wa mabilioni na mamilioni wameondoka. Wewe ni nani? Wamal hayatu dunya, hayakuwa maisha haya ya dunia ambayo wengi hudanganyika na akaondoka mtu hana alilolifanya. Sawa, kwa hali yake ya umaskini hana alilofanya, lakini hata kwa hali yake ya uwezo hana alilofanya. Anasifiwa tu alikuwa tajiri, warathi amerithi pesa nyingi, lakini hana alilolifanya, kenda mikono mitupu. Wamal hayatu dunya, hayakuwa haya maisha ya dunia illa mataul ghurur, isipokuwa ni starehe ya hadaa. Mwenye kuhadaika inamkumba hadaa hiyo, na anafika mbele ya Mungu, na atafika mbele ya Mungu akiwa ni mkosa, ana dhambi nyingi. Mtume sallallahu alayhi wasallama alimwambia Ibn Umar, alikuwa anampiga bega lake kama hivi, anamwambia Ibn Umar, we kun fi dunya, kuwa katika hii dunia, kuwa hapa duniani, kaannaka gharibun, kama kwamba we ni mgeni, Mgeni hajitanafasi. Angalieni mimi hapa nilipo ni mgeni, nikiambiwa ondoka hapa nifanye nini? Niondoke, au sio? Ehe, tena hata niambiwe toka nyumbani itabidi nifanye nini? Ehe, kwa hiyo nitakaa kwa heshima, nitaona mambo mengi hapa nilipo, lakini ninazingatia mimi ni mgeni. Au abiru sabilin, au ni mpita njia tu. Mpita njia huona mambo mengi mazuri, lakini lake jicho anaangalia lile, kesha lile, kesha lile, huyo anakwenda. Hivi ndio tunavyotakikana sisi tuishi kwa sababu hayakuwa haya maisha ya dunia isipokuwa ni starehe ya hadaa. Wangapi walikuwa na starehe za kujisifu licha za kusifiwa? Aina humul yaum, leo wako wapi? Sasa Ibn Umar kwa kufahamu hili alikuwa miongoni mwa nasaha zake akisema hivi: idha amsaita, utakapofikiwa na jioni kama hivi, walillahi alhamdu, umeifikia jioni, wala tantadhiri sabaha, usisubiri kwa lile unaloweza kulifanya na ni zuri uje ulifanye asubuhi. Kwa nini? Liannaka la tadri man satakunu sabaha, hata hapo ifikiapo asubuhi wewe hutojijua umekuwa ni nani. Idha amsaita, anasema Ibn Umar, utakapofikiwa na jioni, fala tantadhiri sabaha, usisubiri lile baya kuja kuliacha asubuhi, kwa sababu hata hiyo asubuhi ikifika, la tadri man satakunu, hujijui man satakunu sabahan, asubuhi ikifika hiyo ya kesho unaosubiri ndio baya uje uliache au zuri ulifanye, wewe utakuwa ni nani? Alafu akasema wa idha asbahata, na utakapofikiwa na asubuhi, fala tantadhiri almasaa, usisubiri lile zuri ulilosikia hili zuri na unaweza kulifanya, kwamba wewe ukajipangilia nitakuja kufanya jioni. Ikifika jioni, fa innaka la tadri man satakunu masaa, hata hiyo jioni ikifikia wewe hujijui utakuwa ni nani. Idha asbahata, utakapofikiwa na asubuhi, walillahi alhamdu, Mungu kaufikisha mzima. Wala tantadhiri almasaa, usisubiri lile baya uliloambiwa hili ni baya, liache, tubia, ukasema mimi ninasubiri jioni. Hujui ikifika jioni utakuwa ni nani. Ni wangapi wameifikia asubuhi hawakuifikia mchana? Ni wangapi wameianza asubuhi wakafika mchana hawakuifikia jioni? Ni wangapi wameifikia jioni lakini hawakuifikia asubuhi? Isipokuwa taarifa zilitoka za simu, za midomo, za redio kwamba fulani inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Jihesabu anta minhum, wewe utakuwa ni mmoja ya hao kwamba asubuhi ulikuwepo, jioni itakuwa inna lillah, au jioni ulikuwepo, asubuhi itakuwa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ukiishi hivyo utajiweka tayari tayari, na hata kama utakufa ghafla kwako hakuna hasara. Lakini tukiishi hivi tunavyoishi, madhambi juu ya madhambi. Mwezi wa Ramadhani umepita juzi, lakini kila kona taarifa za uzinifu zilikuwa zikijitokeza. Mtu ndani ya Ramadhani kamuiba mtoto watu wa kike siku mbili tatu, anaonekana siku ya nne. Ndani ya Ramadhani mtu anajizuia na ya halali yake, mke wake hamwingilii, lakini usiku anakwenda kuzini. Hiyo ndiyo Ramadhani. Ilipoisha, kuna wangapi hawaswali sasa, washasahau, hawana Mungu tena. Kuna wangapi walikuwa wakihudhuria madarasani, leo wako wapi? Kuna wangapi walikuwa wakiswali usiku, leo swala hizo ziko wapi? Kuna wangapi walikuwa wakiswali dhuha, dhuha hizo ziko wapi? Kuna wangapi walikuwa wakisoma Qur'ani kila siku tokea imalize Ramadhani hajaugusa msafu, kama atafika mpaka mwakani tena. Sasa huyu huwa hajajitayarisha. Mwenye kujitayarisha muda wote anajiweka tayari. Akiitwa fulani, Aisha, akiitikia labbaik, muda hakuna, basi iwe hakuna hasara kwake. Kwa hiyo kwa leo hii tutaweka hapa tukiwa na mkarara wetu kwenye mukadima, kwenye utangulizi. Kama tulivyosema, tuna somo hili la kujifundisha namna ya ukoshaji wa mayiti, na mkarara wetu unaitwa kaifiyatu ghaslil mayiti. Ikiwa itakuwa ni rahisi kupata mkarara huu, utafute, kwa sababu darasa zake zote tutakuwa tukizihifadhi kwenye channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV, ili tufaidike sisi na wenzetu pia. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.